Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Fainali hizo zitakutanisha nchi 8 ambao ni mabingwa kwenye kanda zao pamoja na Tanzania kama mwenyeji. Nchi ambazo zitashiriki katika mashindano hayo ni Tanzania, Angola, Nigeria, Guinea, Uganda, Senegal, Kamerun pamoja na Morocco. Pamoja na kupewa dhamana ya kuandaa mashindano haya, inatupasa kupitia hatua mbalimbali za ukaguzi mpaka tuweze kupata idhini ya kupitishwa kwa waandaaji wa mashindano hayo. Kama mnavyofahamu, kuna nchi nyingi zinapewa kwamba zitakuwa zinaandaa mashindano, lakini baadaye zinakuja zinanyang'anywa. Sasa sisi katika hatua mbalimbali ambazo zinapitia ambazo sio chini ya tatu, tumeshavuka vikwazo hivyo, na kesho rasmi inafanyika draw ya kupanga ratiba pamoja na makundi ya mashindano haya. Hii draw inayofanyika kesho itafanyika chini ya usimamizi wa CAF, ambao tayari wahusika na timu ya CAF imeshawasili.
Mpaka 19.
Wengine wamewasili juzi, wengine wamewasili jana, wengine wanawasili leo. Lakini toka wameingia jana wameanza ukaguzi wa miundombinu pamoja na hoteli ambazo tutafikia, lakini pia na sehemu za huduma kama hospitali pamoja na viwanja vya mazoezi. Timu hiyo inaongozwa na Samson Adamu kutoka CAF kama mkurugenzi wa mashindano ambaye ni raia wa Nigeria, lakini akiwa ameandamana na Yasmin Hossam ambaye ni meneja wa under 20 na under 17 wa CAF.